Mmoja anaweza akawa anauliza, asema mtumishi wa Mungu, nimezini sana, mimi nimelala na wanawake wa kila aina. Anasema nimelewa sana, na kuna wakati nilitembea uchi. Nisikilize, Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuifuta historia ulionayo.
Mwisho ndugu, oh, nyakati hizi za mwisho ndugu yangu, tazama yote aliyosema Yesu yametimia.
Waliokombolewa na Yesu nisikie shangwe na vigelegele. Makofi namna hii wote, twende. Shangwe kwa Yesu. Makofi. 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 Vigelegele kwa Yesu.
Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Jehovah, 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 Jehovah Nisi, Jehovah, Jehovah Shila, Jehovah, Jehovah Shila, Jehovah, Jehovah Nisi. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena, ongeza tena. Ay, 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 ay. Wote peperusha kwa Yesu. Yesu, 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 Yesu,
Mungu wetu anafanya. Naye atamsamehe. Baba na mama, shetani amewadanganya, mmerudia uovu, mlikuwa waumini waaminifu kwa Mungu, siku hizi kanisani hamuonekani, Lusifa amewateka. Mara utasikia mzee wa kanisa amebaka kitoto cha miaka 2, mara kakamatwa na kiungo cha albino, mganga kamdanganya atakuwa tajiri. Yesu alitufia msalabani kwa ajili yetu sote. Leo tunamkana, tunang'ang'ania matendo yetu maovu jamani. Mtu asiye na haki aache mawazo yake, arejee kwa Mungu, naye atamsamehe.
Aha. We. Baada ya hayo, Sayuni Band takuwa unajiandaa.
Nyakati hizi za mwisho ndugu, oh, nyakati hizi za mwisho ndugu yangu, nyakati hizi za mwisho ndugu, oh, nyakati hizi za mwisho ndugu yangu. Tazama yote aliyosema Yesu yametimia, nyakati hizi za mwisho ndugu yangu. Tazama yote aliyosema Yesu yametimia, nyakati hizi za mwisho ndugu yangu. Ndugu tuwe macho, tuwe macho, nyakati hizi za mwisho ndugu yangu. Kanisa tuwe macho, tuwe macho, nyakati hizi za mwisho ndugu yangu.
Ah. G. We.
Twende. Wamama vigelegele vizuri kwa Yesu. Ongeza sana vigelegele kwa Yesu.
Ikiwa ni siku yetu ya sita ya mkutano wetu katika mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ninayekuletea habari za siku ya leo, jina langu ninaitwa Colin Laurent, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia, chuo cha MUST. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo ninachukua kwa Kiingereza bachelor degree ya Mechanical Engineering, ama kwa Kiswahili stashahada ya kwanza ya uhandisi wa mitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu amenipa neema kuweza kuzungumza na wewe mambo ambayo ama taarifa ambazo zitaanzisha kitu kipya ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuletea taarifa ambazo ni taarifa zitakazobadilisha hatima ya maisha yako. Ni taarifa ambazo zitabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Ni taarifa ambazo kila waliozisikia taarifa hizi hazikuacha kuwa kama walivyokuwa.
Ni taarifa ambazo zinapoingia ndani ya mtu zinamtengeneza kuwa mtu mpya. Ni taarifa ambazo zinapotengeneza ama zinapozama ndani ya akili ya mwanadamu zinamfanya kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Zinamfanya kuwa mtu wa aina mpya, zinamgeuza kuwa kiumbe kipya, zinamgeuza kuwa mtu wa aina mpya, zinamtengeneza kuwa ni mtu mwenye hatima nyingine, zinamtengeneza kuwa ni mtu mwenye maisha mengine, zinamtengeneza kuwa ni mtu ambaye atakuwa na sura nyingine, zinamtengeneza kuwa ni mtu ambaye atakuwa na namna na utaratibu mwingine. Baba, Mungu ambaye ametenda, Mungu ambaye alitenda, Mungu ambaye anazidi kutenda, leo amenileta mbele yako nikupe taarifa hizi, taarifa ambazo ni za ujasiri mkubwa. Sijakuletea historia, nimekuletea uthibitisho wa kwamba Yesu ni Yesu ambaye anaweza kutenda. Sijakuletea taarifa zilizo kwenye Biblia, nimekuletea taarifa zinazotoka mbinguni, taarifa ambazo mbingu inazungumza sasa kwa habari ya watu wa kijiji hichi, taarifa ambazo mbingu zinaongea kwa habari ya kijiji hichi, taarifa ambazo msalaba wa Yesu unazungumza kwa ajili ya watu wa eneo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu ni wa neema nyingi sana. Mungu ni Mungu mkubwa mno. Yesu ni Baba, Yesu ni Mungu, Yesu ndo kila kitu, Yesu ndo mwamba, Yesu ndo nguvu yetu, Yesu ndo ushindi wetu. Tunao ujasiri wa kuziongea taarifa za Bwana Yesu kwa kuwa tunao neema tuliofanywa upya. Tunayo neema imetubadilisha, tunayo neema imetutengeneza, tunayo neema imetufanya kuwa wapya, tunayo neema imetutengeneza. Tuliokuwa wakale leo tumekuwa wapya katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ninayekuletea taarifa hizi, inawezekana nilikuwa ni mzinzi kama wewe, inawezekana nilikuwa ni muongo kama wewe, inawezekana nilikuwa ni msengenyaji kama wewe, lakini baada ya kukutana na Yesu, baada ya kukutana na Yesu, baada ya kukutana na Yesu, baada ya kukutana na Baba kata kata, baada ya kukutana na Baba, ay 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 ay, sijawa mlevi tena, sio mzinzi tena, imebaki ni historia iliandikwa, lakini ambayo haina maana tena kwa habari ya maisha yangu yajayo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakuletea somo hili jioni ya leo, somo ambalo kama nilivyokuambia toka mwanzo, hichi ni kikao na hili ndio wa Mungu anazungumza kwa habari ya maisha yako siku ya leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakuletea somo hili ambalo inasema kwamba Mungu wa majira mapya na msimu mpya wa maisha. Mungu wa majira mapya na msimu mpya wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaamini kuna misimu mingi ambayo tunaipitia. Ninaamini kuna namna nyingi ambazo tunazipitia. Lakini leo nimekuletea taarifa kwamba yuko ambaye anaweza kapindua msimu wote ule. Yuko ambaye anaweza kapindua majira yote yale. Yuko ambaye anaweza kapindua kipindi chochote kile. Kikawa ni kipindi ambacho kikaandika utukufu wa Mungu. Kikawa ni kipindi ambacho kikaandika neema ya Mungu. Kikawa ni kipindi ambacho kikaandika ushuhuda mpya juu ya maisha ya mwanadamu. Kikawa ni kipindi ambacho kikaandika uzima mpya ndani ya Yesu Kristo aliye hai, ndani ya Baba yetu wa mbinguni, ambaye hata sasa anatutazama, ambaye hata sasa anaifurahia kazi yetu, ambaye hata sasa anakutazama na wewe, ambaye hata sasa anaandaa karamu kwa ajili ya watakaookoka leo, ambaye hata sasa anazidi kuandaa makao kwa ajili ya watakaompokea Yesu leo. Baba yuko hapa, Yesu yuko hapa, malaika wa Bwana wako hapa kukuhudumia na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila aina majira Na kila aina ya nyakati ambazo zinatokea, ambazo zinaonekana ndani ya maisha ya mwanadamu, ndani ya maisha ya mtu, hayo yameamuliwa na pande hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira na msimu wote ule ambao unauona unaopaleti ama unazunguka katika maisha yako, unaamuliwa na pande hizi mbili. Upande wa kwanza ni upande tuliopo sisi, upande wa Yesu Kristo anayeamua majira yetu kuwa ni majira yenye baraka na neema. Lakini upande wa pili ni upande wa Shetani anayeamua majira ya watu kuwa ni majira ya maumivu, anayeamua majira ya watu kuwa ni majira ya magonjwa, anayeamua majira ya watu kuwa ni majira ya kuminywa na wachawi usiku, anayeamua majira ya watu kuwa ni majira ambayo ya kupoteza hela hospitalini, ya kupoteza hela hospitalini kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kutishiwa. Lakini yuko Yesu ambaye ndiyo ambaye anaamua majira na kipindi na misimu ndani ya maisha yetu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na dini lakini zilituacha na maumivu. Tulikuwa na elimu zilituacha na maumivu. Tulikuwa na wazazi hawakuwa na msaada pale tulipoumia. Tulikuwa na ndugu wengi kutosha, lakini maumivu yaliposimama hawakuweza kutibu maumivu yetu. Lakini tulipopata rafiki mmoja ambaye hahitaji backup yoyote, hahitaji msaada wowote, alipokuja Yesu akaandika historia mpya, akaandika neema mpya, naye ameandika msimu mpya na majira mapya ndani ya maisha yetu. Tuliokuwa wazinzi leo sio wazinzi tena. Tuliokuwa wagonjwa leo sio wagonjwa tena. Tuliokuwa wa kutupwa leo hatutupwi tena. Tuliokuwa hatuna thamani, Bwana ametufanya kuwa na thamani. Tuliokuwa wadhaifu, Bwana ametupa nguvu. Tuliokuwa nyumbu, Yesu ametufanya kuwa simba. Enda nami kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 19 na ule mstari wa 44. Enda nami kitabu cha Luka sura ya 19 na ule mstari wa 44.
Neno la Mungu linasema,
Ndio msomaji.
neno la Mungu linasema, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachiwe jiwe juu ya jiwe, kwa sababu watakuambia majira ya kujiliwa kwako.
Ndio. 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 Naomba rudie hapo mwishoni.
Kwa sababu watakuambia, watambua majira ya kujiliwa kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watamsusa mtoto wako, watasusa jiwe hadi jiwe kwa habari ya maisha yako, kwa sababu haukuyatambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoyote ambaye ana dhambi, yoyote ambaye amemkataa Yesu, definition nyepesi ni kwamba hayatambui nini ambacho kitatokea kesho. Hatambui ni nani ambaye ataamua kesho awepo wapi. Hatambui ni nini ambacho kitatokea kesho. Lakini walio na Yesu halisi, Bwana anayatambulisha maneno yake, anatambulisha nyakati zetu, tunaelekea wapi, tumetoka wapi, na sasa tuko wapi, kwa sababu Yesu ndo ambaye anaamua majira yetu yasimame katika eneo gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haya ni majira ambayo yanaweza kasimama kuwa ni majira ya hofu, kuwa ni majira ya mashaka, kuwa ni majira ya kuonewa. Hakuna raha katika maisha yako, kwa sababu wameamua majira yako yakae katika hali ambayo wanaitamani wao. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kama unaweza mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Haleluya, haleluya. Enda nami kitabu cha Isaya. Nabii Isaya anaandika mambo ambayo yapo kwa watu ambao hawana Yesu. Kitabu cha Isaya sura 24 kuanzia ule mstari wa 17, ndasoma kwa jina la Yesu. Maandiko nasema kwamba hofu na shimo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hofu na shimo na mtego vi juu yako ewe mwenye kukaa duniani. Hofu na shimo vi juu yako ewe mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia inatikisika. Mstari wa 19 anasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, na nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananisikiliza hapa, alipata hofu ya kuumwa, hofu ilimuingia, hofu ilipompata akanasa kwenye mtego wa waganga. Aliponasa kwenye mtego wa waganga, kama ilivyo ni kwamba mganga hawezi kumsaidia mtu, badala ya kumsaidia akamuingiza shimoni. Kila akijaribu kutoka shimoni haiwezekani. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye amemuingiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli ulipata hofu ya magonjwa ukakimbilia kwa waganga wa kienyeji, wale wakuwa msaada, wale walikuwa ni mtego. Uliponasa kwenye mtego wakakutupa kwenye shimo ambalo ndio linaamua wewe nani. Haleluya, haleluya. Ndivyo ilivyo kwa watu, kwa maana dunia imekosa msaada, wasomi wamekosa msaada, madaktari wakubwa wamekosa msaada, wasomi wakubwa wamekosa msaada, lakini Yesu amekuja na msaada wa kweli.
Yeah.
Yesu amekuja na neema ya kweli. Yesu amekuja na nguvu ya kweli ya kuwatoa watu katika mashimo, ya kuwatoa watu kati ya kuonewa, ya kuwatoa watu kati ya kilio cha mwendelezo, ya kuwatoa watu katika maumivu ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaweza akawa anauliza, anasema, mtumishi wa Mungu, nimezini sana, mimi nimelala na wanawake wa kila aina. Anasema nimelewa sana, bado kuna wakati nilitembea uchi. Nisikilize, Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuifuta historia ulionayo. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuiondoa historia ya dhambi iliyoandikwa ndani yako. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 5, maandiko nasema kwamba nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuliweza, nalo giza haikuiweza nuru. Maana Yesu anapokuja, angali umezini miaka mingapi, angali umelala wanawake wa aina gani, angali umelewa kiasi gani, anachokiangalia ni ile shauku ya ndani ya moyo ambayo inakuvuta kwake, ambayo inamvuta yeye kwako. Angali umezini kiasi gani. Ni kweli wengine wamekukataa, lakini Yesu yupo tayari kukupokea. Ni kweli wazazi wamekukataa, lakini Yesu yuko tayari kukupokea. Ni kweli ndugu wamekukataa, lakini Yesu yuko tayari kukupokea. Haijalishi umechafuka kiasi gani, Yesu yuko tayari kukupokea na hali ulionayo. Nisikilize, hata sisi tulikuwa kama wewe mwanzo, hatukukubali hii neema, hatukukubali Ukristo, hatukukubali aina hii ya maisha, na tuliokosoa sana ambao walikuwa na Yesu. Lakini Bwana alipokuja akasema, nimekuita kuwa mwanangu, nimekuita kuwa mwanangu. Mimi ni mtoto wa Yesu, mimi ni mtoto wa Yesu, mimi ni wa Yesu, mtu wa Mungu. Bwana amenifanya kuwa mtoto wake. Ninakupa mwaliko siku ya leo, ninakupa mwaliko siku ya leo. Hebu tuungane katika familia hii, familia takatifu ya Yesu Kristo aliye hai, familia takatifu ya watu ambao hatima yao ni moja tu, mbinguni. Furaha yetu itakamilika tutakapoyaona malango ya mbingu. Furaha yetu itakamilika tutakapomwona mwana wa Adamu. Furaha yetu itakamilika tutakapomwona Yesu. Atathibitisha Kwa matobo ya misumari, atathibitishwa kwa alama katika ubavu wake, ambayo ilimwaga damu kwa ajili ya maisha yetu, ambayo ilimwaga damu kwa ajili ya maumivu yetu, ambayo ilimwaga damu kwa ajili ya kilio changu mimi, kwa ajili ya kilio chako wewe. Ninampenda Yesu kwa sababu hajawahi mwacha mtu akaumia. Ninampigia saluti Yesu kwa sababu ni Bwana wa neema, ni Bwana mwenye nguvu, ni Mungu mwenye neema ya ajabu, ni Mungu mwenye nguvu za ajabu. Wachawi wanapomwona huyu Yesu hawasogelei, waganga wanapomwona huyu Yesu wanakimbia mbio, lakini Yesu ambaye amebadilisha maisha yetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninayo mengi sana ya kuzungumza kwa habari ya Yesu. Ninayo vitu vingi vya kusema kwa habari ya huyo mfalme. Ninayo mambo mengi sana ya kuzungumza kwa habari ya neema ambayo Yesu ameiachilia ndani yetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama unampenda Yesu mahali ulipo unaweza ukasimama na ukakimbia mbele hapa mara moja. Mahali ulipo unaweza ukasimama na ukakimbia mbio sana hapa mbele. Haleluya, haleluya. Sakataya. Baradosa libra kante baragadia. Ramazata barandosa dibra kataya. Kante belido saramande gadia. Rakansa dibra kandosa libra gadia. Ramazadia kataya. Ramazadibra katia. Mama yangu uliyopo huko usikae huko. Baba yangu uliyopo huko usikae huko, sogea hapa mbele. Tuna jambo la kulifanya.
Msalaba
Unaweza ukasogea hapa mbele.
Ulioko kule nyuma unaweza ukasogea.
ya mema nikatua ziko.
Sakataria mate. Karamanza dibra katoria mande. Zibramando zalibra katia. Karado zalibra garado zila baragatai. Kantoramando zadikadai. Rama zakatoria mande gadia. Rikotoria mazagatai. Holy Spirit Ramagatoria mande.
Msalaba
Korabasibrakata.
Kuna ukumbi ulioko nyuma, sogea.
Ramazakatoria mande. Naweza kusogea hapa mbele. Yesu yuko hapa kwa ajili yako leo. Karabakatosa librakatia.
nina uzima,
Sakapa.
furaha
Rabasata Rabasata bradosa librakatosi mama. Barabaradosa libramande. Radosa librakadibra kanosadia.
msalaba asili ya mema
Asi.
nitatua nina uzima, furaha
Kuna watu ambao majira yao yameondolewa na shetani. Kitabu cha Matendo ya Mitume tulivyosoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 19. Anasema tubuni basi zikapate kurejeshwa nyakati za furaha na majira ya amani ndani ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kurejesha majira ya furaha tena. Yesu yuko hapa kurudisha majira ya uzima tena. Najua kuna magonjwa ambayo yanakuumiza, lakini Yesu yuko hapa leo kwa ajili ya kurejesha amani iliyopotea, kwa ajili ya kurejesha ile nguvu ambayo imepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanisikia? Unaweza ukaenda nami ukanifuatisha maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika
Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa neema yako. Ninajua yako mengi yaliondoa furaha ndani yangu, yaliondoa amani ndani yangu. Iwe ni magonjwa, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, lakini leo ninaomba kwa habari ya majira yale tena, kwa habari ya majira yale tena, majira ya uzima tena, majira ya amani tena, majira ya uzima tena, majira yenye nguvu tena, majira ya utukufu tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba neema, ninaomba neema, neema maalumu ya kurejesha majira yangu, ya kurejesha nyakati zangu, zile zilizopotea, zile zilizochukuliwa, vile vilivyobebwa na shetani, ninavirejesha, ninavirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavirejesha, ninavirejesha kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo, njoo. Karamande geti brakatai karabazibramande getia. Naomba tufanye jambo moja la mwisho kabla sijahitimisha. Naomba mama upo hapa, baba uko hapa, kijana uko hapa. Najua una watu ambao wako nyuma yako. Mama yangu uko hapa, najua una watoto wako nyuma yako ambao wanaangalia hatima ya mama inaelekea wapi. Najua kuna binti hujazaa, lakini kuna watoto wanangoja tumboni. Najua kuna kaka bado hujapata watoto, lakini kuna watoto wako kwenye viuno vyako. Naomba uliopo, kama una watoto shika tumbo lako. Wa mwanaume shika tumbo, kijana shika kiuno chako. Bwana anatamani kuyapa neema, kuipa nguvu vizazi vyetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba asante kwa ajili ya kizazi changu. Baba asante kwa ajili ya watoto wangu. Baba asante kwa ajili ya kizazi kijacho. Ninaomba neema, ninaomba neema. Watoto hawa, watoto hawa wajazwe Roho Mtakatifu wakiwa tumboni kabla hawajatokea, wawe watumishi kabla hawajatokea, wawe wa Yesu kabla hawajatokea. Ninaomba kwa habari ya familia, neema yako Bwana itangulie. Kwa habari ya wazazi wangu, neema yako Bwana itangulie. Kwa habari ya watoto wangu, neema yako Bwana itangulie. Kwa habari ya mume wangu, neema yako Bwana itangulie. Kwa habari ya mke wangu, neema yako Bwana itangulie. Omba kwa dakika moja. Karabagadia sata barakatosa dibrakata yandora pandegadia riba sata bagata rakatosa dibrakadia robo sata brakadia rakatoria mande riamasada karobo sadibragata rimakatoria baragadia rikatosa dibrakande rabasadaba rabasadaba arakatoria mandegadia arakatosa dibrakata Rabasadiama Rakatoria mande Ripakatosata Katakata Rakata Robosa dibrakadia Ripakata. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uko mtu hapa ambaye unajua kabisa mimi sina Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijaongelea kwa habari ambaye hajaokoka. Unaelewa kabisa maisha yangu hayana Yesu. Maisha yako hayana Yesu. Shuhuda wa maisha yako. Unaelewa kabisa kwamba ni kweli nenda kanisani lakini ni mtu wa mapambio. Huna Yesu kabisa. Ni kweli maisha yako hayaoneshi kwamba una Yesu. So kakimbia hapa mbele dakika moja tufanye. No. Tunao muda mchache wa kuweza kulifanyia ile kazi. Unajua kabisa maisha yangu mimi ni maisha ambayo huenda dhambi imeniumiza. Huenda Yesu ameondoka kabisa. Huenda nilikuwa na Yesu niliokoka ndio, lakini nimeachika, nimeondoka tena kwa Yesu.
Unaweza kukimbia hapa mbele. Wako watumishi wa Mungu watakuombea kwa ajili ya hilo. Mtumishi wa Mungu, hii ni wito kwako. Unaweza ukasogea hapa mbele. Yesu yuko hapo kwa ajili ya kukutibu. Yesu yuko hapo kwa ajili ya kutibu maisha yako. Unajua kabisa mimi niliokoka lakini nimeanguka. Nilisimama lakini nimeanguka. Lakini pia unajua kabisa kwamba mimi sina Yesu na wala sijawahi okoka kabisa. Wote hao unaweza ukasogea hapa mbele. Tunao muda mchache wa kuweza kulifanyia kazi hili. Unaweza ukasogea hapa mbele. Asante kaka. Unaweza ukasogea hapa mbele. Sogea karibu hapa kakaangu. Unaweza ukakimbia hapa, Yesu yuko. Usiangalie kwamba nimefanya dhambi miaka mingapi. Yesu yuko tayari kulitibu hilo jeraha. Njoo, njoo, Yesu yuko hapa. Unajua kabisa mimi sina Yesu. Unajua kabisa maisha yangu yameharibika. Dhambi imenichakaza. Dhambi imenifanya kuwa ni mtu wa maumivu kila siku. Unaweza ukakimbia hapa mbele. Sogea.
Amen. Amen. Utanifuatisha maneno haya. Utanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ee Yesu, kiukweli peke yangu siwezi.
Ee Yesu, kiukweli peke yangu siwezi.
Ninakuhitaji Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakuhitaji Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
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 Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Wekeni mikono. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watu hawa jioni ya leo waliokupokea wewe kwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yao. Ee Yesu, kuanzia sasa hawa ni viumbe vipya. Ya kale yote yamepita na sasa wamekuwa wapya. Kila aina ya mizizi ya dhambi haitakuwa na mamlaka ndani ya maisha yao. Kwa jina la Yesu, haitakuwa na mamlaka ndani ya maisha ya dada huyu, ndani ya maisha ya kaka huyu. Kwa jina la Yesu. Tunyoshe mikono juu. Nyosha watoto mikono juu. Naomba watoto wasogezwe. Watoto wasogezwe. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Asante, asante, asante praise. Nyosha mikono juu. Sema, Bwana Yesu, ni wakati wangu. Ni wakati wangu sasa. Kwa jina la Yesu. Ni wakati wa majira yangu ya kufanikiwa. Ni wakati wa majira yangu wa kuwa na afya njema. Kwa jina la Yesu. Ni wakati wangu sasa. Kwa jina la Yesu. Ni wakati wangu wa kuendelea. Ni wakati wangu wa kupenywa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ni wakati wangu wa ushindi. Ni wakati wangu wa kuendelea. Kwa maana majira mapya Bwana Yesu ameshayafunua. Kwa jina la Yesu. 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 Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa muda huu, tunatangaza uhuru kwa watu hawa. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Mahali popote unafika, kila sehemu unafika. Kwa jina la Yesu tunatangaza uhuru kwa watu hawa. Kwa jina la Yesu. Ninalituma neno lako liokoao. Ninalituma neno lako linalowatoaga watu kwenye maangamizo. Kwa jina la Yesu. Rapa kapashataba. Shana makabarabaraba. Kama ni mgonjwa apokee afya. Kama anaumwa apokee afya. Kama ana changamoto aanze kuona akiendelea. Kwa jina la Yesu. Shadabagabarabaraba. Shana makabarabara. Shana makabarabara. Rimakataba. Shana makabaraba. Pokea afya, pokea uzima wherever you are. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunatangaza ushindi. Tunatangaza kuvuka. Tunatangaza ushindi. Tunatangaza kuvuka by the power of the blood Jesus. Kwa damu ya Yesu. Shadabagabarabaraba. Rima kadabarabaraba. Pokea, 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 pokea. Popote pale alipo ndugu yako, anafunguliwa, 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 anafunguliwa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Shadabarabarabarabaraba. Sogeza udada, sogeza, sogeza, sogeza udada, sogeza, sogeza. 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 Leta mkono wake. Msaidie tu mkono wake. Msaidie mkono wake.
Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia muda huu, ninatangaza huru kwa huyu dada. Haya, wewe giza uliyekaa ndani ya mwili wake, umemtesa kwa muda mrefu, kuanzia sasa, kuanzia muda huu, funguliwa kwa jina la Yesu. Be free. Be free. Kwa jina la Yesu. Haya, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Hiyo giza inaondoka. Hiyo giza inaondoka. Hiyo giza inaondoka kwa damu ya Yesu.
Baba, weka mkono tumboni hapa. Weka mkono tumboni. Weka mkono tumboni. Weka tu mkono tumboni. Baba, katika jina la Yesu. Wewe giza uliyekaa kwa binti huyu. Haya, nenda. Nenda, usitupotezee muda sisi. Nenda. Poromoka gizani. Poromoka gizani.
Poromoka gizani, achia binti. Achia binti. Fire out. Fire out. Fire out. Fire out kwa jina la Yesu. Shadabagabarabaraba. Rimakabarabara. Shakadabaraba. Rapakaba. Shanamakabaraba. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Fire out. Fire out. Fire out. Fire out. Haya, nenda, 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 nenda. Baba, katika jina la Yesu.
Fumba macho sasa mtoto, fumba macho.
Baba, katika jina la Yesu, tunatangaza neema mpya kwa watoto hawa katika jina la Yesu. Basha katabaraba. Rima makataba. Shadabarabaraba. Tunatangaza maisha yao yanaendelea. Kila aina ya giza iliyotanda ndani ya maisha yao, hiyo giza toka. Toka, achia. Achia fahamu zao, achia fahamu zao. Achia fahamu za watoto hawa. Achia fahamu za watoto hawa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Shadabarabarabarabarabara. Rabarabarabarabarabara. Shanamakabarabara. Rabagarabara. Shanamakabaraba. Rabagaraba. Hiyo giza, hiyo giza, hiyo giza. Achia watoto hawa. Achia watoto hawa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ule ufahamu wao unafunguliwa. Ufahamu wao unafunguliwa. Ufahamu unafunguliwa. Ufahamu wao unafunguliwa. Shadabagabarabaraba. Rimakapashataba. Rapakabaraba. Shanamakata. Ripakataba. Sherebagabaraba. Ramagabaraba. Shanamakabaraba. Baraba. Shanamakabaraba. Kwa jina la Yesu tunatangaza hakuna mtoto atakayeharibikiwa. Tunatangaza hakuna mtoto atakayeishia njiani. Tunatangaza hakuna mtoto atakayeharibikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matendo mabaya hayatakuwa na nafasi ndani ya maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaumba upya ndani ya maisha yao. Makashata baraba, rima babarabaraba, shana magabaraba, rima kabarabaraba, shana makabaraba, shana barabaraba, karababababa, shada barabaraba, sheketeba, rapakabaraba.
Wameanguka, Ashera, oh, Dagoni, oh, Bali, wameanguka.
Haleluya. Asante. Haleluya.
Amen.
Usiku usikose.
Yes.
Tumebakiwa na usiku mmoja tu. Leo usikose usiku.
Ndio.
Tutakuwa na sinema nzuri, lakini tutakuwa na maombi pia.
Damu ya.
Usikose. Usikose usiku. Haleluya.
Amen.
Kesho kanisani pia usikose.
Yes. Yes.
Kanisani usikose, ibada umetangaziwa kuanzia saa 3, usikose.
Yes. Yes.
Mungu akubariki sana. Uwe na jioni njema. Amen.
Yes.